Mambo ya Uwezo Fund tulianza zamani. Shida tunayo katika Uwezo Fund, tuko na watu wengine ambao wamepewa pesa na hawarudishi hiyo pesa. Ujue dawa ya deni ni kufanya nini? Wengine wanakopa youth fund, akiwa youth and a lady, anaenda anakopa women fund, tena anaenda kwa group anakopa youth fund, Uwezo Fund. Sasa serikali imeamua hizi funds nyingi ziwekwe pamoja, iwe fund moja ambayo itasaidia Wakenya. So hivi karibuni utapata Uwezo Fund, Women Fund, Youth Fund itawekwa pamoja kama biashara fund ya kusaidia watu wetu.
Bado mwenu ya umoja ni mmoja.
Yeah, this one they are doing.
Nimeona pia chairman wetu kama vifaa mbalimbali ambavyo vinatengenezwa.
Ningeliomba tuweze kuinamisha vichwa zetu chini.
Kutoka kwa vijana.
Atuwe na waziri mwema, hata mwili ume
Christopher Seka, Mheshimiwa Frederick Hikana Ndo, na pia Mheshimiwa Ali, both national government and county government na waziri na zile ambazo pia tuna empower akina mama, vijana na wanaoishi, na tuko na National Government Affirmative Action Fund na pia
funds present, all other government officials ajili kwa vyama na social services, alafu tunawapea billion to 152,000 groups na 500. So nikiwa hapa kazi yangu kuu hapa, si ni kweli? Na wanahitaji mikopo, kwa hivi na mlipe ndiposa wengine pia wapate.
MCS, wageni kutoka tabaka mbalimbali. Sina mambo mingi, Women Enterprise Fund tuko na slogan moja. Nakubaliana na mimi, ukiwezesha mama umewezesha taifa nzima. Wale ambao wameketi hapa tumeshawafikia, tukue empowered, wamama wakiwa na pesa wanakuwa na
Is Rhoda Dolwa. I am the regional manager. Kuanzia shilingi 100,000. Tutaenda hadi